Bismillahi rahmani rahim. Thawabu samti illa an khair, thawabu za kunyamaza ila kwenye mambo ya kheri. Yani thawabu za kunyamaza isipokuwa kwenye mambo ya kheri ndiyo ambayo hayatakiwi kuja kuyanyamazia, lakini kule kunyamaza, kuepukana na hujril kalam na porojo, hilo ni jambo bora, na leo ndilo ambalo tutalizungumzia. Hadithi imepokelewa na Abi Huraira anasema, man kana yuminu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, yule ambaye awe amwamini Mungu na siku ya mwisho na aseme mambo ya kheri, au kama ikibidi hakuna jambo basi anyamaze. Lakini hadithi nyingine Mtume anasema, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu mzuri ni ule ambaye wamesalimika Waislamu wenzake kutokana na ulimi wake na mkono wake, kiasi kwamba hawajeruhi wenzake kwa ulimi wake wala kwa kupitia mkono wake. Basi safari moja Mtume Muhammad sallam alifuatwa na mtu mmoja akamwambia, akhbirni biamrin a'tasimu bihi ya Rasulullah, nipe habari Mtume kwa jambo ambalo nitashikamana nalo, nikishikamana nalo nitakuwa ni mwenye kuokoka mimi. Faqala Rasulullah, Mtume akamwambia, amliki alaika hadha, miliki juu yako kiungo hiki. Mtume akakamata ulimi wake akautoa nje, akaukamata, akamwambia, hiki kinyama kimiliki sana kisikuponyoke. Wa ashara ila lisanihi, akawa Mtume anaishiria kwenye ulimi wake. Haya, vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi ambayo kwamba ameipokea Uqba ibn Amiri radhiyallahu anhu, alisema naye akamwambia Rasulullah, man najatu, ewe Mtume wa Mungu, ni kupi huko kuokoka? Qala amsika alaika lisanaka waliyasaaka baitaka wabki ala khati'atika, akamwambia zuia wewe ulimi wako na ikuenee wewe nyumba yako na uliye juu ya makosa yako. Lakini vile vile hadithi ilipokana na Thauban radhiallahu anhu qala qala Rasul sallam, tuba liman malaka lisanahu, anasema kheri nyingi za yule ambaye amemiliki ulimi wake, wa wasiahu baituhu, ikamwenea nyumba yake, wabaka ala khatiatihi, na akalia juu ya makosa yake. Lakini vile vile Mtume akasema katika hadithi nyingine, man waqahu Allahu sharra ma baina lahayaihi wa sharra ma baina rijlaihi dakhala aljanna, yule ambaye Mwenyezi Mungu amemkinga na shari ya kile kinyama kilicho kati ya chaya mbili, anakusudia ulimi hapo, wa sharra ma baina rijlaihi, na shari ya kile kinyama kilicho kati ya miguu miwili, hapo anakusudia tupu, kwamba ameizuia na zinaa, dakhala aljanna, basi enda ingia peponi. Kwa hiyo lakini imekuja kwa riwaya nyingine, anasema man hafidha ma baina faqmaihi, mwenye kuhafidhi kile kilicho kati ya yani chaya mbili, ya midomo miwili, anakusudia ulimi vile vile, wafakhadhaihi, na akahifadhi kinyama kilicho kati ya mapaja yake, dakhala aljanna, enda ingia peponi.